Na Rani Bar, ikiwa ni kwamba ni maadhimisho ya sikukuu ya Eid el-Fitri, Idi ya pili, lakini pia kuweza kuhitimisha mafunzo ya vijana wetu kwenye eneo la ngumi kwa miezi minne ambayo tumekuwa tunawaandaa. Kumbukeni kwamba kwenye wilaya yetu ya Kinondoni hatukuwa na akademi yoyote au na sehemu yoyote ambayo vijana wetu kuweza kujifunza. Pili, game ya kwanza ilikuwa ni ya uzinduzi ambayo ilizinduliwa na Mandonga hapa, ilikuwa Januari. Leo tumeandaa michezo ambayo imekuwa ya mashindano kwa wale vijana wetu ambao tumekuwa tuna train kwa muda wa miezi mitatu minne, na hakika mmeweza kuona kazi ambayo wameifanya. Wameiva vizuri sana, wameweza kushindana vizuri na tayari wanaweza kaingia kwenye hatua nyingine ya kushindana kingumi, kwa maana ya mashindano ya ngumi ya professional au michezo ya kushindania kwa maana ya nini, ya michezo ya nini, ya fedha, kushindania nini ki professional zaidi. Niwashukuru sana makocha wangu ambao nimekuwa nao, vijana wangu ambao wamewatrain hawa vijana, lakini nishukuru uongozi wa kata ya Wazo kwa kuweza kufanya kazi kubwa kutusupport sisi. Vijana wangu niwaambie kitu kimoja, hii kazi sio kazi nyepesi. Mmeona sasa matunda ambayo umeyaona hapa, vijana wote ni mazao ya wale vijana wote ambao tumekuwa tunakusanya kwa kipindi cha miezi minne. Wameweza kuonyesha michezo mzuri sana mpaka kufikia hatua hii. Nawashukuru sana sana sana, na tuendelee. Lakini niseme jambo moja, kazi hii haitakuwa rahisi ikiwa mtamtegemea Mbelwa kama Mbelwa au Mother of Mercy Foundation Sports Agency kwamba ataweza kufanya kazi hii peke yake, itakuwa ni ngumu sana. Naomba wazazi, walezi pamoja na wadau wote popote pale mlipo kwenye wilaya ya Kinondoni pamoja na kata ya Wazo na kata zingine za jirani tuweze kusapotiana. Kumbukeni kwamba vijana hawa tunapowaunganisha pamoja kuwaleta hapa, tunawaepusha na mambo mengi. Kumbukeni kuna changamoto nyingi sana ambazo zinaiandama tasnia ya vijana pamoja na taifa letu. Vijana hawa wakifika huku wakiweza kufanya mazoezi na kuweza kuingia kwenye michezo hii, wanakuwa wamejiepusha na mambo mengi sana. Kwa hiyo naombe ndugu zangu wazazi pamoja na wadau tuweze kusaidiana. Nawashukuru sana makocha wangu, yuko Bewa hapa namuona, yuko Ismail Bigi, yupo Elia ambaye pia ni mratibu wa akademi yetu, ambayo pia ni yeye amekuwa ni muhimili mkubwa sana. Lakini pia niwashukuru vijana wangu wote ambao wote mmeweza kuonyesha mchezo mzuri sana leo na imekuwa ni mfano mzuri sana. Naamini huku tutafanya mambo makubwa sana. Asanteni sana.
Tanzania kwenye kilo zetu. Nimecheza mapambano 22, nimepigwa 4, mengine yaliyobakia nimeshinda. Sio kusema ni bora kuliko wenzangu, hapana. Ninapenda kusikiliza walimu wangu wanaonitreni na viongozi wangu pia wanaonisimamia. Nilichokuwa naomba kwa mabondia wenzangu chipukizi, tuzingatie walimu wetu na tuwasikilize viongozi wetu pia wanaotusimamia, kama tunahitaji tufike mbali katika mchezo wa ngumi, kwa sababu ndio mchezo unaoonekana kama ni mchezo wa kiuni, lakini sisi wenyewe mabondia ndio tutaufanya mchezo wetu uonekane wa kiuni, au sisi wenyewe ndio tutaufanya mchezo wetu uthaminike. Kwa hiyo naomba sana mabondia wangu wa wilaya yote ya Kinondoni, tushikamane, tupendane, tutembeleane, nami tutafanya vizuri mbele ya safari. Asanteni sana ndugu zangu na wadau wote mliokuja hapa.
Maneno machache lakini yameeleweka kabisa. Mwenye akili na imani mabondia.
Wanamichezo, mimi naitwa Amani Amani, ni kocha wa Kawe Junior Boxing na vile vile ni trainer wa boxing. Mimi napenda kusisitiza katika upande wa sheria, hasa kwa makocha vile vile na wachezaji. Umeona wachezaji anakuwa mbishi, anatoka kidogo nje ya mchezo. Huu ni mchezo kama ilivyokuwa michezo mingine. Tuko hapa kufurahisha watazamaji na vile vile kuboresha brandi ya michezo. Kwa hiyo tufanye kazi katika kuzingatia sheria kwa walimu na wanamichezo wenyewe. Tunaposema kuzingatia sheria, maana yake ni Mjumuiko wa discipline mbalimbali za kimchezo ambazo zimejumuishwa pamoja ndio tunasema sheria, ndio zinaendesha mchezo wenyewe. Kwa hiyo ukitoka nje haiwi tena boxing jamani, inakuwa ni kitu kingine. Tuko pamoja jamani, eh? Kwa hiyo kwa makocha pamoja na wanamichezo wenyewe mnaweza mkaa mkatutembelea, tuko pale Kawe, kwenye ukumbi unaitwa Ian. Kawe Junior Boxing Club ilianza mwaka 1990, na mimi nikiwa ni mchezaji wake nimestaafu ngumi mwaka 2003. Sikuwahi kucheza professional, mimi nimecheza amateur, lakini nimecheza mashindano mbalimbali yakiwemo mashindano ya Afrika. Kwa hiyo mimi ni mzoefu mkongwe, tokea miaka hiyo ya 2000 nimekuwa nafundisha ngumi na wachezaji wengi mbalimbali ambao wako hasa timu za majeshi kutokea kwetu. Karibuni sana.
Asante sana, asante sana hapo kiongozi kocha amezungumza maneno ya kiufundi kabisa. Sema mabondia na makocha tujifunze sheria za ngumi, sio tunacheza ngumi, tuzijue sheria. Na anatuhamasisha kwamba huu ni mchezo, lazima ujue kwamba una matokeo ya kushinda na kushindwa na vile vile na kutoka sare. Kwa hiyo lazima ukubaliane na matokeo. Atakuwa mmeelewa na makocha atakuwa mmeelewa. Karibu promoter Modi, ongee neno.
Tegeta, mambo vipi? Safi. Kwa majina anaitwa Mohamed Sultani, ni mkuzaji wa mchezo wa boxing kutoka katika taasisi ya Magic Sports Promotion. Nimevutiwa sana na ujio wa watu wengi kuitikia mwitikio huu kuja kuangalia ngumi. Tarehe 7 mwezi wa 7 ambao ni 7/7, taasisi yetu ya Magic Sports Promotion ilikuwa na pambano, itaandaa pambano Kinesi ambao main card itakuwa Charles Tondo na Haidari Mchando. Katika main card hiyo tumeona wito mkubwa, watu wamejitokeza. Naona hiyo main card ya Charles Tondo na Haidari Mchando tuihamishie huku Tegeta. Nakaa na viongozi hapa tuangalie namna gani ya kuandaa hili tulete hapa ili tulete chachu zaidi ya boxing. Boxing isionekane Tandale, Manzese, Mabibo, pia na Tegeta itoe mabondia bora zaidi, hatimaye kuwa na mabingwa wa dunia. Boxing ni ajira. Boxing ni ajira, kwa hiyo mabondia msidharau. Wote mabondia wakubwa walianza hivi hivi kidogo kidogo. Kwa hiyo kila kukicha mnapocheza mechi mara kwa mara, viwango pia vinapanda. Kwa hiyo kikubwa ni nidhamu katika kuonyesha mchezo. Pia kuna kiporo nimeona hapa Nicholas Sheta na Zuberi Manamba. Pia hilo tutaiweka, tutaomba irudiwe. Asanteni.
Asante sana. Huyu jamani ni promoter kijana kabisa mdogo, ameamua kuinvesti kwenye mchezo wa ngumi. Kwa hiyo anasema kwamba kwa wale ambao hawajamsikia vizuri, pambano ambalo lilikuwa linataka kuandaliwa Kinesi litavutwa huku Tegeta kwa ajili ya kunyanyua mchezo wa ngumi. Sasa naomba nimkaribishe mwenye mji wake. Nikisema mwenye mji wake namaanisha ni kiongozi wa serikali, aweze kutuambia maneno.
Sasa oye, ndugu mkurugenzi wa kituo hiki cha boksa, ndugu walimu wa boksa, ndugu maboksa, ndugu promota Mohamed, maboksa wote na wananchi wote ambao mmehudhuria usiku huu, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Mkurugenzi, kwanza nakupongeza sana kwa hatua ambayo umechukua ya kuthubutu kufanya jukumu hili la kuendeleza vipaji hivi vya hawa vijana wetu. Kwa niaba ya serikali, mimi ndio serikali ya mtaa, lakini ndio mjumbe wa kamati ya maendeleo ndani ya kata hii, na mimi ni mwanamichezo. Nadhani kwa upande wetu wa Salasala maboksa walifika na wanafanya mazoezi pale kwenye ofisi yangu ya serikali ya mtaa, na mimi nawasapoti sana. Lakini michezo mbalimbali, mpira, football inapigwa pale. Kwa hiyo vyote hivi ni kuhakikisha vijana hawa kuwatoa kwenye lindi la uhuni ambao wanasema vijana wauni, lakini vijana sio wauni. Sisi ndio tunasababisha vijana wawe wauni kwa kutokana hatuna kitu ambacho tunawapa ili wawe bize na kufanya kazi ya mazoezi. Lakini ngumi sio uhuni. Ngumi ni ajira, Nadhani jana mmeona wenyewe Twaha Kiduku alivyotuheshimisha, na Twaha Kiduku ametuheshimisha, na Twaha Kiduku moja kutuheshimisha ina maana na yeye amepata pesa za kujikimu yeye na familia yake. Kwa hiyo mimi ninachowaombeni, changamoto zote nimeziona kwa niaba ya serikali, hasa kwenye kata yetu ya Wazo, Mheshimiwa mkurugenzi wa kituo hiki, mabondia, mwalimu na waandaaji, mimi ninazibeba na nina uhakika nitazifikisha sehemu salama. Kakaangu Mbelwa, nadhani unanijua kwamba ukinipa jambo huwa nalifikisha. Changamoto ya uwanja nimeiona, kuna sehemu tumekosa burudani kwa sababu ya uwanja. Kwa hiyo swala la uwanja na lenyewe Promota Mudi amesema kwamba atapambana. Promota Mudi, na kuhakikisha tunazo kubwa, tunazo kumbi nyingi ambazo zinaweza zikakusaidia kufanya hivi. Sisi bora utuambie mapema, tutajitahidi na kakaangu Mbelwa na viongozi wa serikali kisha tunapata ukumbi ambao utatosha kufanya pambano, ili na sisi Wazo yetu na Tegeta yetu kupata mabondia wazuri. Maana nimeangalia bondia wamepigana hapa, kuna kijana mmoja aliahirisha pambano, lakini niliona kijana mmoja ni mzuri sana, alikuwa amevaa buti ya njano sio tena. Kwa hiyo watoto kama wale tukiwachukua tukiweka kwenye vituo kama hivi na wale wengine wote, nadhani sasa kituo kimepata, na huu ndio mkombozi wa boksa ndani ya kata yetu. Hivyo kaka yangu Mbelwa umesema sana kwamba unaomba sapoti kwa wadau mbalimbali ndani ya kata na nje ya kata hii. Kata hili ni kubwa kama unavyojua, lakini wadau wa michezo ndani ya kata hii tunao, kwa sababu ndani ya kata hii wadau wa michezo, kwa sababu sio wa Simba anakaa ndani ya kata hii. Kwa hiyo mmoja ya wadau wa michezo ni hao, lakini wadau mbalimbali nadhani unawafahamu, lakini wawekezaji mbalimbali wapo. Tutashikana mkono kwenda kuwafikia ili vijana wetu hawa watoke kwenye eneo la kuvuta bangi, kutumia madawa ya kulevya, wafanye mazoezi. Wakifanya mazoezi, hata ili wimbi la ushoga inayosemekana sasa hivi nadhani hawatakwenda, tutakuwa na vijana shababi. Mimi nawapongezeni sana na heshima mlionipa kufunga mashindano haya. Mimi nasema wale walioshindwa na walioshindwa tunawapongeza kwa sababu huu ni mwanzo. Lakini kaka yangu Mbelwa huwa hashindwi. Lakini ukifanya tamasha hili ukiona waandaaji wanasimamia vizuri, japo ni mwanzo, tunajua mwanzo ni mgumu na mwanzo una changamoto. Hata wale ambao waliona labda kitu hakikwenda sawa, mimi nasema kwa niaba ya mkurugenzi huyu namuombea radhi awasamehe, kwa sababu kaka yangu Mbelwa anajifunza. Kwa hiyo atakapokuwa anajifunza, nadhani hizi ndio changamoto. Fedha tumepata mwamuzi mmoja atacheza mapambano yote na yeye ni mwanakata, lakini nasema okay, tuongeze waamuzi, tutengeneze ground nzuri na vijana waweze kufanya michezo vizuri na sisi tupate burudani, lakini pia tuwatafutie ajira, kwa sababu sasa boxer, tunashukuru ndugu zetu Azam wameweza kuinua boxer, lakini sasa nadhani unaona watu wengi wanafanya boxer baada ya Azam kuingia. Tumemwona pale kuna Mafia Promotion, kuna wako mbalimbali ambao wanafanya, nadhani promoter unaona na wewe unawakilisha. Lakini na hili na mimi nakupa promoter Mudi, ambapo unaleta huku, basi katika yale mapambano ya utangulizi utupe nafasi na sisi vijana wetu wa akademia hii angalau wacheze na wenyewe waonekane, ili uwashike mkono na wenyewe waende kwenye level za taifa na level za kimataifa. Baada ya kusema hayo, mimi nawapongezeni sana sana kwa hili, wasimamizi, makocha, mabondia na wananchi waliohudhuria kwa usiku huu. Mimi nasema asanteni sana. Yale yote ambayo changamoto nitayabeba. Kakaangu Mbelwa, huo ushindi jambo, najua unasema lakini najua ushindi, na hili nalo litakwenda. Baada ya kusema hayo, nasema asanteni sana.